Beldeen Waliaula, KTN News.
Shukran sana Beldeen Waliaula kwa taarifa hiyo. Na maadhimisho ya siku ya Mashujaa pia yalifanyika kaunti nyingine mbalimbali. Mwanahabari Bramwel Bwire na mseto wa sherehe za Mashujaa zilivyokuwa kwingineko.
Sherehe za Mashujaa katika kaunti tofauti nchini zilishuhudia Wakenya wakijitokeza kwa kiasi cha haja kuadhimisha sherehe hizo. Katika kaunti ya Samburu, Gavana Jonathan Lati Lelelit alifika kuongoza sherehe hizo akiwa amevalia mavazi ya kitamaduni.
Rais alituamuru kwa sababu hii culture yetu inaleta utalii na tunataka utalii pande kwa hii makaunti yetu, tukiwe tunafaa. Hii imetoka kwa president, tukiwe tunafaa hii nguo yetu ya kimila kila sikukuu. So ukiniona nikivaa Madaraka Day, tafadhali sio ati nimependa ama nini, nimeambiwa hata gavana Narok sasa inafaa na gavana ya Kajiado inafaa, lakini pia napenda.
Katika kaunti ya Kisumu, Gavana Anyang' Nyong'o, kamishna wa kaunti ya Kisumu na wananchi walikongamana katika uwanja wa Jomo Kenyatta kuadhimisha siku hiyo. Hapo semi kuhusu tahadhari za mvua kubwa za El Nino zikijitokeza katika hotuba.
We also ask our people living around the flood-prone areas. We ask our people living around the flood-prone areas. Once you see the signs of El Nino, please, we ask you to move to higher grounds.
Please help us by taking some initiatives yourself so that we don't have to face danger at the last.
Katika kaunti ya Migori, Gavana Ochilo Ayacko alitumia jukwaa hilo kuzindua uhamasishaji wa afya mashinani.
We have started our public health care networks. It has started in Rongo. It is this network that is part of the linkage with the community health promoters that will ensure that we have access to community, we have access to universal health care.
Maadhimisho ya Mashujaa katika kaunti ya Kajiado yalifanyika katika uwanja wa Mashuruu wakiongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku na kamishna wa kaunti hiyo Jude Wesonga, ambapo swala la afya mashinani lilikaririwa huku wakongwe wakitajwa kuwa kwenye hatari zaidi, baadhi wakisaidiwa kwa kupewa kadi za bima ya afya, huku shehena ya dawa ikisambazwa maeneo ya mashinani katika kaunti hiyo.
Naomba mzitunze hizo vifaa ili muweze kuwahudumia watu wetu vizuri. Na nyinyi jamii wetu wapendwa, hao wakikuja kwa boma zenu, mkuwe wastaarabu kuwasikiza na kupata maagizo wanaopatia, kwa sababu tunajua hakuna jambo muhimu kwa afya kwa mwili ya binadamu kushinda afya yake.
Kule pwani katika kaunti ya Mombasa, maadhimisho yalifanyika katika bustani ya Mama Ngina, viongozi wakiwataka wakazi kunufaika na rasilimali zao kama vile bandari. Magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Kakamega, sherehe hizo ziliandaliwa katika eneo bunge la Lugari, ambapo gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa alisisitiza umuhimu wa wahudumu wa afya wa mashinani na mchango wao katika kusambaza huduma za afya nyanjani.
Hizi vifaa zitawezesha wana CHP wetu kufanya shughuli yao kule mashinani.
Katika mkoa wa Kati, sherehe hizo zilishuhudia jumbe za kuwataka vijana kujitenga na visa vya uhalifu na kujiepusha na matumizi ya pombe haramu. Bramwel Bwire, KTN News, Kisumu.